Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for tuning in, guys. Nawapenda sana tena zaidi. Thank you so much for those who are subscribing. Ni love enyewe ni kunionyesha upendo. And so now guys, Gaindi inajiona bado iko tu juu, haitaki kuchange. Mm? Yani Bravo hata aekelewe mawe na Senior Dave bado hataki kuongea ukweli. Mm? Hata afanye nini bado hataki kuongea ukweli. Alafu mimi ananichekesa akisema ati "I have gone through a lot." Which a lot? Which a lot has he gone through? Hizo siku zenye ameteswa hapo na Fredi na hata Fredi ni kama amtesi. Hizo ndizo zile vitu anasema through a lot. Kama angekuwa amego through a lot, angekuwa ameshaongea akasema hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini sasa anajisifu juu ya zile power ziko nyuma yake na hizo powers bado hazijafanya kazi. Au ni wale mavingumu ni kama wameshindwa na kazi. Lakini guys, nikiangalia ile machungu iko na Fredi, ukiona Fredi akimtoa mpaka hapo anampandisha juu ya mti, kumtesea juu ya mti, anarudi anamshusha chini, anamwekelea mawe. Ile mauchungu iko na Fredi, hata isipokuwa ni venye tu Fredi kuna kitu anataka kutoka kwa huyu jamaa, sioni kama huyu jamaa angekuwa hai. Ni venye tu Fredi anajua kuna kitu nahitaji, kuna kitu nataka. So that why Fredi hataki kumaliza huyu mtu, lakini huyu mtu ako na kiburi ingine ya hali ya juu, ati hata ateswe mateso gani? Hmm? Ye hasikii kitu. Alafu the mtu mwenye anasema "I've gone through a lot", nikikumbuka, if guys you can remember, wakati aliita Senior Dave, aliita baba ya Senior Dave, baba ya Senior Dave alimulilia sana, akamwambia naumwa na bafu, akamwambia naumwa na mguu. Lakini ile kitu chenye angefanya kwa huyo mzee ni kuchukua njiwe ingine akamrushia, ikamgonga the same same mguu. Ni kuchukua nini akamuinamisha hivi kwa maji. If guys you can remember, huyo mzee venye aliwalilia, lakini hakuwa anajua kuwa siku yake itafika. Hakuwa anajua kuwa that kale kamtu kenye alikuwa anaona kadogo wakana kitu ndiko katakuja kumumaliza. Sababu Bravo alijisifu, Bravo alidharau Senior Dave, Bravo aliangalia kaona Senior Dave hana nguvu, hakuna kitu anaweza mfanya. Mm. Sahii ndiye huyu hapa analia kama mtoto. Sahii ndiye huyu hapa anasema hata munidungadunge na kisu ama munikatakate sitasema ukweli, lakini mimi najua a time is coming. Mimi nikiona hii mateso, hii mateso inaniambia a time is coming when Bravo will talk. A time is coming Bravo aongee. Lakini Bravo guys, hata kama tunasemanga ombea huyu aokoke, Bravo si mtu wa kuombewa aokoke. Otherwise Bravo ni mtu mwenyewe anafikiria hata yeye venye anaweza maliza hawa sasa. Anafikiria sasa venye anaweza toka hapo, hawezi sasa kumaliza hawa ndio waache kumsumbua. So kwa maidi yake iko hivyo. Although maybe kama anaweza tolewa hizo powers, labda hizo powers hizo manguvu, sababu mi niko sure Bravo amezungukwa na wachawi different. Bravo ako na nguvu different. That why asikii. That why hata akifanywa hii nini yote hawezi akasikia uchungu. Ni kama tu mvutaji bangi. Mvutaji bangi hata umfanye kitu hawezi sikia, hata umgonge hawezi sikia, anajisikianga tu yeye ni lion. So hapo ndipo Bravo hako sahi, anajisikia yeye ni lion sababu ya zile nguvu ambazo labda amezungukwa nazo. Mm? Sababu ya kule kutagararua, ametagararua, so zile nguvu zinamuonyesha I'm the king. Hakuna kitu wao watafanya. Anaangalia kina Senior Dave, anaona kakitu kadogo tu. Mm? Yaani analala anaekelewa mawe juu na bado huyo mtu hasikii. Mm? Mpaka Fredi wanaulizana kwani huyu ni nini? Mm? Alafu hii kitu yenye ana shida hapa akirudia, "You cannot kill a dead man." Ni sababu already anajifananisha na mtu mwenye amekufa. Mm? Sababu ya wale watu ambao wameua, so ile damu inamuonyesha tu hata yeye amekufa. Mm? You can Unaona huyu mtu akiteswa hivyo na hawezi sema kitu juu ya the covenant yenye walifanya, ati hautawahi tusaliti. So kama ni kukufa atakufa na hiyo, na yeye asijaribu kusaliti. Hata kama ni kufanya nini, ako ready akufe na hiyo, na yeye asiseme anything, ndio asikuwe amesaliti juu ya kiapo chenye alikula na akina Mavingumu. Hii ni gaidi. Yani huyu mtu ni shetani. Yani huyu ni shetani mkuu huyu. Guys, kuna gaidi na magaidi. Kuna gaidi na magaidi. How can you call yourself heroes? How can you call yourself the warriors, not heroes, warriors, when you are fighting with a dead person? Unasikia huyo mtu akiwa na maswali inakaaje? Anauliza Freddy, how can you say that you are warrior and you are fighting with a dead person? Lakini chenye kinamfanyikia saa hii aamini kama ni hakuwa yamini kama kuna siku itafika akuwe mahali kama hapa, akuwe ati ni Senior Dave anamwambia do this, akuwe ni Senior Dave anamwambia akuwe ako chini ya yule mwenye alidharau. Kweli usiwahi mdharau mtu. Our God is big. We are serving a big God. Sababu huyu alijiona yeye ndiye anaown dunia, lakini saa hii ndiye huyo anatembea bila viatu, mwenye ni milionea. Unseen man saa hii ndiye ako juu ya miti. Unseen man ndiye analala flat, anaekelewa mawe. Unseen man ndiye huyu amefungwa na kamba na Freddy kule anamulisha kama ng'ombe, anazunguka na yeye kama ng'ombe yake pale. Yaani Freddy wamejawa na machungu hadi wanaona hizo slipa zake, wanaona hizi hatuwezi beba, acha tuzieke kwa kamba zimfurute ziende na huko wakakanyange zikuwa huko mbele mbele, sababu ya ile uchungu wako nayo. Si ati wanafanya hivyo kuenjoy, ni ile uchungu wako nayo. Hiyo uchungu inawaonyesha kufanya huyu mtu kitu, but wanarudi wanakumbuka kuna kitu tunataka, so that why wameweka huyu mtu. Otherwise kama hakuna kitu ingine, kama ni senior, kama ni baba ya Senior Dave na Giant tu tulikuwa tunataka, huyu mwanaume angekuwa, huyu mwanaume hangekuwa, watu wangu. And if Senior Dave and DCI Frederick, guys, sijui ni nini hawa watu wanaweza pewa. Let us do good to these people, sababu these people are warriors. These people are fighting for Kenyans. These people are really fighting for Kenyans, guys. So let us do good to them. And never regret, even when you see Senior Dave saying, support me. If you have your one bob, support without complaining. Support. Sababu hawa watu wanafanya kazi. The DCI is the, yani is a very true DCI. DCI Frederick ametuonyesha that bado kuna those true DCIs. So guys, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.